Wenyewe hana. Wewe mwanaume niache.
Njoo tuongelee ndani basi.
Niache baba, niache. Umefanya nini sasa?
Njoo tuzungumze ndani.
Umefanya nini? Una lolote? Umeniita humu unanishikashika, unanipandisha mtoto wa watu. Una lolote? Kimoko tu ushalala. Una nini wewe? Una nini tena? Natoka na kifua watu. Una akili wewe? Una lolote? Siku nyingine usiniite kama una shombovu. Umenielewa eh?
Mpenzi, njoo tuongelee ndani.
Wewe tulia. Siku nyingine usiniite kama una shombovu kama hii. Kwa kimoko tumetulia. Alafu sijui nini? Sijui stress.
Bahati mbaya tu.
Stress nini? Una nini wewe? Nakwambia vaa shati hilo, una lolote. Yaani mwanaume hujakamilika. Umenielewa eh? Unatafuta watoto wengine ambao hawaelewi show.
Usiwafaidishe.
Maswala ya kuniita humu ndani, afu unanipa sijui unanishikashika mtoto wa watu unanipandisha mimi huyo. Kwambia. Kumbe mtu mwenyewe una maajabu. Moyo kwanza kibamia. Kwanza kibamia. Unaniambia nini?
Unafaidisha watu, njoo ndani.
Niache baba wewe, sasa usinitafute. Umenielewa eh? Na siku nyingine nakwambia, hebu niache, niache baba.
Usiwafaidishe watu, njoo tuzungumzie ndani.
Vaa shati, una maajabu baba, nini? Umenielewa eh? Na tena ukinikuta barabarani nisalimie, ila sitaki SMS yangu kwenye simu yangu, sijui baby nimekumisi, sijui nini, ukome. Una lolote moyo, hata six pack una, hata six pack una nyo
Bahati mbaya stress tu hizi. Basi baby, mimi nitaenda gym, njoo.
nyoko.
Sijui nina mkosi mimi sijui nimerogwa.
Mzee vipi mzee? Taki punda? Vipi mzee, shida nini? Eh?
Wewe acha tu bwana, wewe acha tu.
Yaani niliyasikia hapa nikatamani kucheka. Nikaona lakini mwanaume mwenzangu hata nikimcheka haisaidii chochote. Shida nini mtoto wa kike?
Naibika mimi, naibika.
Mtoto wa kike katoka hapa analalamika wa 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 wa. Wewe unafeli wapi ndugu yangu?
Wewe ndugu yangu, wewe acha tu.
Ha.
Unajua mimi leo nimeamka na stress zangu. Mwanamke kanipigia simu kaniambia ana hamu na mimi. Mimi kumkatalia nikaona noma, kwa sababu si unajua tena wanawake ukiwakatalia unasema wewe labda uko na mtu mwingine, labda umetoka kufanya na mtu mwingine.
Continue.
Kwa hiyo unaweza ukaharibu mahusiano. Kwa hivyo ndio maana mimi nikamwambia njoo tu.
Sasa hapo ndo umeharibu moja kwa moja, yaani mara mia. Yaani ukiona mama, yaani kichwa yako haipo vizuri. Yaani kichwa yako ukiona haipo, mechi hailisha. Kuna FIFA wanaweza akafanya vizuri kwenye ubongo wako kwamba bana hapa ailisha mechi mpaka siku fulani. Unaweza ukatafuta hata njia yoyote ile. FIFA anaelewa. Kuliko hapo umeharibu sasa. Ndio umemkosa mtoto hapa. Eh? Umeshamkosa mtoto mzuri hapa. Nimeona analalamika jogoo wiki mtungi.
Niache tu, ngoja niingie ndani nilie.
Bana, usilie. Sikiliza sasa. Kuna dawa, kuna suluhisho tutafanya. Kamoko.